Ni moja kwa moja kutoka Kigali, Rwanda, katika dimba la Amahoro Stadium kule Kigali, Rwanda. Ni mechi ya kirafiki international final mechi ni kati ya wenyeji Rayon Sports dhidi ya Yanga Sports Club, na mpaka hivi sasa dakika 45 za kipindi cha kwanza imekwisha kutamatika na timu zimekwenda mapumziko, huku ubao ukisoma ni moja, ambapo penye moja ni Rayon Sports, lakini pia goli kwa upande wa Young Africans ni mbili, na wameenda mapumziko wakiwa wanaongoza na kwa magoli mawili. Goli la kwanza likifungwa na Andy Boyeli, lakini mnamo dakika 28 akiweza kuwachambua mabeki wa Rayon Sports na pia akaweza kumchenga kipa na kuweza kufunga mpira ule. Lakini pia Pacome Zouzoua mnamo dakika 45, kabla dakika 45 za kipindi cha kwanza kwenda mapumziko, akaweza kuandikia Young Africans chuma cha pili, huku kwa upande wa Young Africans goli likiwa wamejifunga mwenyewe na huyu ni Azizi Andambwile mnamo dakika ya pili tu, na hivyo dakika 45 za kipindi cha kwanza imekwisha kutamatika, lakini pia mechi inaendelea hivi sasa, bado ni 1-2, penye moja ni Rayon Sport, lakini pia penye mbili ni klabu ya Yanga Sports Club. Ni mechi tu ya kirafiki kati ya wenyeji Rayon Sports dhidi ya Yanga Sports Club katika uwanja wa Amahoro Stadium kule Kigali, Rwanda. Lakini pia mapema kabisa mashabiki wakisema kwamba yes, usajili Young Africans waliofanya basi ni usajili mzuri na unalipa kwa sababu ameweza kufungua akaunti ya mabao ndani ya kikosi cha Young Africans katika mechi ya kirafiki. Huyu ni Andy Boyeli akiweza kuiandikia Young Africans goli la kwanza, ni goli lake la kwanza tangu asajiliwe ndani ya kikosi cha wananchi ni Yanga Sports Club. Je, mechi hii itatamatikaje? Je, magoli haya yatabaki hivi hivi penye moja ambapo ni Rayon Sports ama penye mbili ni Yanga Sports Club, ama magoli yataongezeka kwa timu zote mbili? Tunasema dakika 90 ndizo ambazo tukamua kutoa matokeo katika mchezo huu leo, na huyu ni Andy Boyeli mfungaji wa goli la Young Africans mnamo dakika ya 28 akipita katikati ya mabeki wa Rayon Sports na kuweza kuchagua engo, na mlinda mlango wa Rayon Sports alikuwa hana la kufanya, na hivyo kuandikia Young Africans goli la kwanza mnamo dakika 28. Lakini Pacome Zouzoua ni akaja akaisawazishia. Huyu ni profesa aliweza kuwazuzua kama kawaida yake mnamo dakika ya 45 kabla ya kwenda mapumziko akaenda kuiandikia Young Africans goli la pili. Mpira umekwisha kuanza second half ama kipindi cha pili. Endelea kubaki hapa ndani ya Niyako TV kuweza kupata update nzima kuhusiana na mchezo huu wa kirafiki dhidi ya Rayon Sports katika tamasha lao la Rayon Day 2025, wakiweza kualika Young Africans kucheza nao, na pia performances zimeweza kufanyika kwa wingi. Hii ni Niyako TV, tufollow kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la Niyako TV, lakini pia ni follow mimi kule Instagram na patika jina moja la official Mutra Msanuaji. Penye moja ni Rayon Sports, penye mbili ni Yanga Sports Club. Dakika 45 za kipindi cha pili zimekwisha kuanza katika uwanja wa Amahoro Stadium kule Kigali, Rwanda, ikiwa ni mechi ya kirafiki katika tamasha la Rayon Sports Day 2025.